Hello, salamu alaikum. Leo ni siku nyingine tena nipo jikoni nikiwa ninatayarisha samaki wa kukaanga, na hapa nimechanganya vitunguu swaumu na masala ya samaki, nikaweka na binzari, nikaweka na masala mix. Masala mix hii hapa, na hii hapa masala ya samaki, hii hapa ni binzari na chumvi. Kwa hiyo hapa ninakwenda kumpaka samaki wangu viungo, naanza kumkaanga. Na ninatayarisha samaki wa kukaanga pamoja na wali. Wali nitaupika wa machibusi. Ambayo machibusi, mimi nikisema machibusi inawezekana Mtanzania Mswahili asinielewe. Machibusi ni kama pilau, lakini wao wanataka iwe na mambo mengi. Sisi pilau yetu hatuipiki hivi. Wao ndio wanaita machibusi, lakini kwa jina jingine ni pilau. Hapa nitaweka vitunguu, tomato. Hii hapa ni tangawizi na tangawizi na kitunguu swaumu. Nitaweka magi, karoti, curry leaves pamoja na kuzbara. Na huu hapa ni mchele wangu ushautayarisha, hivyo nitaonyesha hatua kwa hatua. Msisahau kupita katika channel yangu ya Rehema Shabani, mkasubscribe, kushare, kulike na kucomment. Please, karibuni sana katika channel yangu, nitakuwa nawaonyesha mambo tofauti tofauti. Leo nimesimamia katika mapishi ya samaki pamoja na wale wa machibusi. Na huyu hapa ni samaki wangu, nimeshamtia viungo, nadhani mnamuona alivyopendeza. Jamani, mtanisamehe kwa sababu sina stand ya kusimamishia simu. Ndio maana nimemeonyesha tu viungo na samaki zeni nikampaka, ndio nimerudi sasa kumeonyesha samaki alipopakwa viungo. Sasa ninakwenda kumtia katika mafuta yangu, na mafuta ndio yale pale hapo jikoni, yako tayari yashapata moto. Huyo ni samaki ninamkaanga. Samaki amependeza kabisa, huyo mzuri. Hapo samaki wangu ataendelea kuchemka mpaka awe rangi ya goldi. Tamgeuza upande mwingine nako apate goldi, nitamtoa, nitamweka katika hotpot, na pale ninaenda kuanza pishi la wali. Na huu ni muda nimekwenda kuweka kitunguu changu katika sufuria na kikanga mpaka kiwe cha brown kidogo, ndio niendelee kuweka vitu vingine. Na huyu ni samaki anaendelea kuchemka, kukaangika. Na hapa nipo namtazama samaki wangu kama ameshaanza kubadilika rangi kusudi asiungue. Napenda awe wa rangi ya goldi, asiungue akawa mweusi, la apendeze, awe na rangi kama hizo, ndio samaki anakuwa mzuri zaidi. Nitajitahidi jamani nipate stand ya kusimamishia simu. Maana natumia simu mkono mmoja ndio ufanye kazi. Nadhani mnamuona samaki anavyopendeza, eh? Bismillah. Bado kidogo. Hapa vitunguu vyangu vinaendelea kuchemka kwenye mafuta. Msisahau kupita katika chaneli yangu ya Rehema, mkashare, mkalike, kusubscribe na kucomment. Share kwa marafiki zako tuweze kuwa wengi wengi kuamshana. Nadhani tunajua mambo ya mapishi. Nilikuwa nameletea video za mazingira. Kuna siku nyingine nitameletea video tofauti na hizo. Mwenyezi Mungu tu atupe uzima.
Na hapo ni muda ninakwenda kuweka kitunguu changu saumu pamoja na tangawizi. Na hapa ni time nakwenda kuweka tomato paste, tomato ya kawaida pamoja na maji. Ila kuna kitu hapa kimemisi, pilipili kubwa zimeniishia ndani, kwa hiyo sijatumia leo pilipili kubwa hapo. Sasa mnaona tu shakiri yake ni nzuri. Napenda kutumia Maggi kwa sababu michele yao si kama michele ya kwetu Tanzania, Afrika. Afrika hii michele yetu ni mizuri, lakini michele yao hii ni kama michele yake inakuwa kama ya kupikia vitumbua. Wenyewe kule Afrika tunajua michele ya kupikia vitumbua hatuipiki kwa chakula, tunaipika tu kama hivyo vitumbua basi. Lakini sasa huku ndio wenyewe ndio michele yao basmati, haina utamu hivyo. Kwa hiyo hapo ninakwenda kuweka viungo vyangu ambavyo ni hivi hapa, ni binzari, masala ya samaki, kwa sababu ninaenda kupika leo chakula pamoja na samaki na mix masala. Na hapo tomato yangu iko tayari, ninaweka curry leaves pamoja na kotimiri. Ili nipate kuweka mchele ni umix, then nitie maji. Na hapo tayari nishaweka mchele wangu, nakwenda kuumix pamoja na viungo upate kukaa sawa, niweze kuweka maji. Na nitaonja kutokana na maji peke yake haiwezi kutosha, nitaongeza na chumvi. Nadhani mnaona mpaka hapo inapendeza. Nakwenda kuweka maji sasa. Na hapo tayari nimeshaweka maji na uache mchele wangu uchemke, niweze kufunika uive vizuri, na juu naweka karoti. Na huu ni muda nakwenda kutoa samaki wangu, naona wako tayari kuweka kwenye hotpot. Huo nitakuja kumweka juu ya wali nikishauweka katika hotpot. Hapo inakuwa tayari wali na samaki vishawiva. Samaki anaonekana vizuri wa rangi ya gold, hajaungua. Sio kasema najitetea, hajaungua samaki, ni wa rangi ya gold. Hizo pesi mbili bado kidogo. Nitazame wali nao umefikia wapi. Wali ndio kama mnavyouona na unaendelea vizuri. Hapa niliongeza na chumvi kwa sababu nilitesti Maggi peke yake ikawa haikutosha. Uko vizuri.
Na huyu ni samaki wangu nishamaliza kumkaanga. Msisahau kupita katika chaneli yangu ya Rehema Shabani, kushare, kulike na kusubscribe. Nitakuwa nawaonyesha vitu tofauti, na hapa naenda kumeonyesha vitu ambavyo natayarisha kwa ajili ya kachumbari. Hapa nimetayarisha tomato, lemon na tango pamoja na jajiri, nawachanganyia hiyo, nawatengenezea kachumbari. Msisahau kupita katika chaneli yangu. Asanteni sana na karibisha tena.